Video ambayo imenitengenezea siku yangu.
So funny.
So funny, but then I love it. Na mi nimeichukulia very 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 positive. Na actually pia nimependa what Harmonize did. Hii inaonyesha love, inaonyesha maturity, inaonyesha like kuna somo pia kama ambavyo yeye mwenyewe amesema kalipata, lakini hii inaongea kwamba Diamond hachukulii vitu rahisi rahisi. Imagine sasa unajiuliza swali, hizi gari zimepanda pipa, zimeletwa hapa, zimeletwa kwa maji, like zimeruka au yani zimeogelea au zimepaa, I don't know, lakini hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Diamond kajipanga, lakini pia inaonyesha ni jinsi gani yeye kama mwenyeji msanii mkubwa hapa alivyochukulia serious ili swala, kwa sababu hiki ni kitu kikubwa.
Zimeogelea.
Kipindi cha nyuma Diamond alikuwa anatoka anaenda Nigeria, anatoka anaenda South Africa, anaenda sijui nchi kibao alikuwa anaenda, na kuna time ilikuwa inakuwa a bit disappointing kipindi kile wakati anaanza, mnaenda naye kule nje ya nchi. Nakumbuka kuna time tulikuwa naenda naye South Africa way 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 back, and then again kwenye tuzo pale yeah, yani mnakosa tuzo, so kuna namna mnakaa like haina noma, lakini alishapata hiyo platform ya kuperform, so you are like okay.
Labda ulienda ofisini kwa
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo yeye alikuwa anavifanya kwa mataifa ya wenzetu kule. Sasa yeye kama mtu ambaye sasa hivi mataifa yanatoka kule yanakuja huku, lazima awe serious, lazima aichukulie kwa ukubwa. Nimependa, unajua at the end of the day lazima uweze kuonyesha power yako, lazima uweze kuonyesha utofauti. Swala la kuoa, najua swala
Of course ni Romy Jons ambaye Lil Ommy ambaye ni presenter kutoka Wasafi FM ameonyesha love, ameonyesha upendo kuhusiana na issue ya Harmonize kuweza kuonyesha kufurahishwa na kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kuibuka na ndinga zake zote pale visiwani Zanzibar. Alikuwa ni Lil Ommy ndio ambaye alikuwa anazungumza juu ya mambo ambayo yalikuwa yamehappen. Of course ameonyesha kufurahishwa na kitendo.